Ni ufahamu unaompa mwanadamu kutofautisha wema na ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha ombea vyema akili yako, maana ni sehemu mojawapo ya nguvu zako katika kutimiza malengo yako kwa ufanisi bora mwaka 2025. Nimesema akili nini? Akili ni kipawa kinachowezesha kufikiri, kuelewa, kuwasiliana, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo. Ni ufahamu unaompa mwanadamu kutofautisha wema na ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu vikubwa ambavyo Mungu aliweka ndani yetu sisi wanadamu, kimojawapo kikubwa sana ni akili. Mwambie mwenzako akili. Mwangalie usoni, mwambie akili. Kwa sababu akili ndiyo inasaidia kuratibisha, kuhakikisha mambo ambayo tunayo yanafanikiwa. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka 35, Kutoka 35, Kutoka 35 na mstari wa 30 na wa 31, alafu tutasoma Mwanzo 41. Tuanze na hiyo Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 31. Naomba tusome wote kama tumepata katika jina la Bwana. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Turudie mstari huo tena. 1, 2, 3. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Mwanzo 41, Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 33. Mwanzo 41 mstari wa 33. Naomba tusome wote katika jina la Bwana. Hii ni story au ni habari Misri walipopata taarifa, Mungu alipozungumza na Farao juu ya mabadiliko ya nyakati na majira mbele yao, waliingia kwenye demanding, lakini moja ya eneo ambalo walikuwa wanahitaji kupata mtu mwenye akili. Tusome mstari wa 30.
Ili kumwezesha kutimiza mambo ambayo yako mbele yake, anahitaji hekima, lakini anahitaji akili. Mwangalie mwenzako. Nazungumza akili kama eneo muhimu sana siku ya leo na huu mwanzo wa mwaka. Kama tuna mipango, tuna malengo, moja ya eneo kubwa tunahitaji ni akili. Mwangalie mwenzako, mwambie akili. Yaani mwaka unaweza kuisha na bado ukawa yule yule kwa sababu ulikosa akili ya kufanya mambo yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna akili ya kiungu na kuna akili ya kibinadamu. Sasa Mungu amekataa kutumia akili ya kibinadamu, anataka tutumie akili ya kiungu. Angalia Mithali 3. Kuna mahali akili zetu hazifai, tunahitaji akili za kiungu, na kuna mahali akili yako inaweza ikakutosha. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3:5. Mithali 3. Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Tuanzie mstari wa 4 kama tunaweza kusoma, au tuanzie mstari wa kwanza ili uone alichokuwa anataka ni akili ya kiungu kuingia ndani ya akili ya huyu bwana ili asitegemee akili zake peke yake. Tuanzie mstari wa kwanza. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri. Mwambie mwenzako akili nzuri. Kuna akili lakini si nzuri. Kuna akili lakini si nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna mtu anaona mstari? Kuna akili zako mwenyewe na kuna akili za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Sasa Mungu anakataa kuzitegemea akili zetu wenyewe, lakini anataka tutumie akili nzuri. Akili nzuri inatokana na mfumo wa kwake, mfumo wa kiroho, akili ya kiungu. Kila mtu ana akili, lakini inaweza ikawa ni akili zake, lakini kuna akili ya kutimiza mambo inayotokana na mifumo ya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili ni kipengele kikubwa sana unapotaka kufikia malengo yako, kwa sababu ni eneo ambalo kiroho linatazamwa na Mungu. Mwangalie mwenzako, mwambie ni eneo linalotazamwa na Mungu. Angalia Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo 22. Tunakimbia. Mathayo 22 na mstari wa 38. Mathayo 22 36 hadi 38. Mathayo 22 36 hadi 38. Tunaweza tukasoma wote pamoja. Mathayo 22 36 hadi 38 kama tumepata 1 2 3. Mwalimu, tunafahamu huyu mtu alikuwa anamuuliza Yesu. Ukisoma ni Mafarisayo walikuwa wako pale, sasa wanauliza na mmoja wapo anafumbua kinywa anauliza tufanyeje? Angalia mstari wa 36. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Kuna mtu anaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Turudie tena kusoma. Ukianzia mstari wa 34 unaona Hii story inatokea hapa. Nasema hivi, na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba vinywa wale Masadukayo walipofanya shauri pamoja, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Sasa anamuuliza akimjaribu moja, anasema hivi, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Yesu anajaribu kuwaeleza amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Anawaambia amri iliyo kuu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, alafu kwa akili. Mwangalie mwenzako, mwambie kwa akili. Nimesema akili ni kiungo muhimu sana katika ulimwengu wa kiroho ambacho Mungu anakitegemea katika kutimiza mambo kwenye ibada, kwenye maeneo mbalimbali. Ndiyo maana wakati wa kuabudu Mungu anataka tumwabudu katika roho, lakini pia katika akili. Bwana asifiwe. Mungu anataka tuombe kwa roho, lakini tuombe kwa akili. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu anategemea akili? Kwa sababu mtu akishakosa akili amekosa namna ya kutimiza vitu, amekosa namna ya kuruhusu ule mpenyo wa vitu kugeuka kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye mwili. Ngoja nirudie, ngoja nirudie. Watu wengi wamebaki kufanya mambo rohoni, lakini wamefunga eneo la akili, wamevuruga eneo la akili. Kwa hiyo mambo yanabaki kiroho, lakini hayatimii katika mwili, kwa sababu akili haijatumika kuchanganyika ili kuleta lile jambo kutokea katika mwili. Ngoja nirudie tena. Unaweza kuomba, unaweza kuwa na mipango mingi, umemweleza Mungu katika huu mwaka wa 2025, ikawa tayari umekwisha kuomba na unaendelea kuomba na ukafunga, lakini hayo mambo yasitimie kwa sababu eneo mojawapo ambalo umefunga katika kutimiza sasa kuhamisha vitu kutoka rohoni kuja katika mwili, hilo eneo hali access, eneo la akili halijafunguka ili kupitisha vile vitu ambavyo Mungu anataka vinavyotokea rohoni. Mwangalie mwenzako, mwambie akili ni eneo muhimu la kuhamisha vitu kutoka rohoni kuja mwilini. Watu wengi wamebaki kuomba, wamebaki kiroho, lakini eneo la akili hawalitumii. Ngoja tuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasisitiza mpende kwa roho, lakini na kwa akili. Kuna mtu ananielewa? Kama akili yako haina Mungu, maana yake huwezi kumdhihirisha Mungu kwako, kwa sababu Mungu ili aonekane kwako lazima aanzie rohoni, lakini pia kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakitaka kumjua sasa Mungu yuko kwako, wataiona akili yako, sio roho, kwa sababu eneo la rohoni limebaki katika mfumo wa kiroho, lakini eneo la akili limebaki katika mfumo wa watu ili waone udhihirisho wa kile ulichobeba, wanahitaji kumwona Mungu katika akili ulio nayo. Ndiyo maana sasa wakati wanataka kubadilisha, kuondoka katika mazingira ya njaa kwenye kupita kipindi cha shibe, wapite na kipindi cha njaa, wasiingie pale na kuteseka, wakatafuta mtu mwenye akili. Angalia, mtu mwenye akili lakini mwenye roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yake, ambaye ana uwezo wa kutumia roho iliyoko ndani katika mfumo pia wa akili. Hebu ulize mwenzako, akili zako zinatumika vizuri? Mwangalie usoni, mwambie akili zako zinatumika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi duniani, ikitokea kuna uharibifu kwenye maisha yako unatokea, eneo la kwanza linaloweza kuzimika kwanza ni eneo la akili. Sikia, hakuna mauti mahali kabla akili haijafunga mahali. Wakorinto Wakorinto kwanza mlango wa 4. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango, Wakorinto wa pili mlango wa 4. 1, 2, 3. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasio amini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Okay. Fikra, nisikilize vizuri. Fikra, eneo lako la kufikiri linategemea sana eneo la akili. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Okay. Kufikiri kwa mtu kunategemeana na uwezo wa akili. Narudia. Fikra zinatokea ndani ya akili. Kwa lugha nyepesi, fikra na mawazo ya mtu ili yaweze kufanya jambo fulani kufanya vizuri inategemea akili ya mtu ilivyo. Utendaji wako unategemeana sana na kiwango cha kufikiri kwako, na kufikiri kwako kunategemeana sana na kiwango cha akili yako. Shetani akitaka kuzima fikra zako haanzi na fikra, anazuia uwezo wa akili. Bwana asifiwe. Akishazuia uwezo wa akili, amezuia uwezo wa kufikiri, amezuia mawazo. Nisikilize tu. Angalia Zaburi ya 53. Zaburi ya 53. Zaburi ya 53. Utendaji wako wowote kwenye maisha, kutimiza malengo ulionayo, chochote ulicho nacho nje, matokeo ulionayo nje yanategemeana na uwezo wa ndani kwenye akili. Bwana asifiwe. Okay. Zaburi ya 53 mstari wa kwanza hadi wa tatu, tusome pale, anasemaje kumuhusu yule mtu pale? 1, 2, 3. Mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema, hakuna atendaye mema. Nimekwambia utendaji unatokana na kiwango cha kufikiri, si ni sawa eh? Sasa kufikiri kunatokana na akili. Unanisikia? Okay, mstari wa pili. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Mungu alichochungulia hakuangalia kwenye wenye fikra, alichungulia wenye akili. Kwa sababu kutoka kwenye akili ndipo na fikra, mawazo yanazaliwa. Sasa utendaji wowote unategemeana na akili. Nanisikia? Mungu alipokuwa anachungulia mbinguni, mpumbavu amesema hakuna Mungu. Nanisikia? Akaacha kutenda mema, akatenda mabaya. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa hakipo ni akili, japo alikuwa ana mawazo, alikuwa ana akili binafsi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kutokuwa na akili za kiungu ni tatizo kubwa sana kwenye eneo la kutimiza malengo. Kwa Kwa sababu kama unahitaji kutimiza malengo fulani, unahitaji akili juu ya hayo malengo, sio tu roho. Nisikilize, nimesema hivi, akili ni sehemu mojawapo ya nguvu zako. Ukikosa akili, umekosa nguvu za kutimiza malengo. Ngoja tusome mistari. Zaburi ya 36 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zaburi ya 36 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nitakufundisha kitu cha kukusaidia kidogo tunakokwenda, tunapoomba. Amen. Bwana asifiwe. 34, 36 mstari wa kwanza hadi wa 4, haraka haraka. Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Okay. Hunena moyoni mwake, maana yake anaponena ni jambo ambalo liko kwenye fikra na mawazo yake. Ni sawa eh? Kuna mtu ananielewa? Mtu anapokwenda kufanya uasi, anapofanya dhambi, moja ya kitu ambacho ndani ni akili. Kuna mtu ananielewa? Sasa angalia mstari wa pili. Eh? Kwa maana hujipendekeza machoni pake kuwa upotovu wake hautaonekana na kuchukiwa. Sasa mstari wa tatu, maneno ya kinywa chake ni uovu na hila, ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Kuna mtu anaona mstari? Ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Mstari wa 4, waza maovu kitandani mpake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Rudia tena kusoma, kuna watu hawajaelewa huu mstari, maana nataka tuelewe vizuri. Kuasi kwake yule mwovu hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake, kwa maana hujipendekeza machoni pake kuwa upotovu wake hautaonekana na kuchukiwa. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Ameacha kuwa na akili na kutenda. Ehe, waza maovu kitandani pake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. Ameacha kuwa na akili. Kwa hiyo matokeo ni matendo au jinsi ambavyo utendaji wake unaenda, kuna ubaya unatokea, lakini kwa sababu ya tatizo la akili. Ameacha kuwa na akili. Hebu mwambie mwenzako, kuna mambo ninajua umeacha kuwa na akili, unataka kutumia roho, si ndio? Walokole wengi, eneo mojawapo ambalo tatizo kubwa sana wanalo, wanasubiri. Ndio maana unakuta watu wengi sana wanafia kwenye maombi, lakini hawachanganyi maombi na akili. Sikia, mwaka huu huwezi kubadilisha chochote, lazima ubadilike kuanzia fikra zako, huku kwenye kufikiri akili yako iwe na nguvu, iwe na uwezo, alafu kutoka kwenye akili ndipo uweze kuanza kuapply nguvu iliyoko rohoni, uapply na akili, matokeo yatakuwa mazuri. Watu wengi wanatumia roho, hawatumii akili. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Okay, labda nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Wangapi saa hii kukitokea bomu hapa ndani? Kukitokea bomu hapa ndani, si tunamwabudu Mungu eh? Si tunamwabudu Mungu? Kukitokea bomu limelipuka hapa ndani, mtaendelea kusema rakabakashakata. Mwenye akili anafanyaje? Anakimbia. Unanisikia? Pamoja na roho, lakini mwenye akili anafanyaje? Anakimbia. Asiye na akili ataendelea kusema Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Atafanyaje? Anakufa. Mwangalie mwenzako, mwambie utakufa. Sasa tatizo sio kwamba Yesu hatakuwepo na unaweza ukafika mbinguni kabisa, lakini utakufa kabla ya wakati wako. Tatizo lilokuwa halijatokana na Mungu. Tatizo lilokuwa umeshindwa kuchanganya akili na roho.
Kuna mtu anaumwa alafu anasema dini yetu imetunyima kunywa dawa. Kwa madaktari waliwekwa na shetani, si ndio? Dini yao imewanyima kufanyaje? Kunywa dawa, si ni sawa? Kwa hiyo mtu hatumii hata paracetamol kwa sababu mimi sijakwambia Yesu aponye, Yesu anaponya, ni sawa? Na madaktari wamewekwa pia na Mungu, na madaktari moja ya eneo analotumia sio roho tu, ni akili, si ndio? Lakini hiyo akili inatokana na roho iliyowasukuma kwenye udaktari. Kwa nini mambo yetu hayafanikiwi kwa wakati? Tatizo kubwa tulilo nalo, waombaji wengi na wana maombi wengi na Wakristo wengi wamebaki na Mungu, wameface eneo moja, wameshindwa kuchanganya vitu ili kuleta majawabu. Angalia Zaburi ya 94. Akili ikiwa iko vibaya na maisha yako yanakwama. Zaburi ya 94 mstari wa 7 mpaka wa 8. 1, 2, 3. Tusome. Nao husema Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri. Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini. Enyi wapumbavu, lini mtapopata akili? Kuna mtu anaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Okay, tusome tena. 1, 2, 3. Nao husema Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri. Enyi wajinga miongoni mwa watu. Kuna wajinga hata katikati yetu hapa. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna wajinga hata hapa. Ukienda kwenye makusanyiko ya watu, kwenye maombi, unaweza kuta asilimia karibia 90 ni wajinga. Kwa nini? Tatizo, watu wanakimbilia nguvu za Mungu, lakini hawataki kuchanganya nguvu za Mungu na akili ili kuleta matokeo. Kuna mtu ananielewa? Nani ananielewa? Ngoja tutaona tunakoelekea tutaona. Bwana asifiwe. Kukiwa hakuna akili, mwaka unaweza ukaisha tena 2025 na hatuna matokeo, kwa sababu hatutimizi malengo. Tumebaki na maombi, lakini eneo la kuleta yale maombi mwilini ni akili. Sasa shetani akipofusha fikra zao, akiweka giza kwenye akili, nuru inakosekana ya kutokea, hawazukiwi na nuru, haitokei matokeo yaliyotakiwa. Ukitaka kuwa mtu mwenye mvuto duniani, mwenye kufanikisha malengo duniani, eneo kubwa la kuombea ni akili yako. Mwambie mwenzako, ombea akili yako. Mwangalie usoni, mwambie ombea akili yako. Popote unapokuwa kila siku, eneo la kwanza linaloweza kufanya kazi, linalotakiwa kufanya kazi vizuri ni hapa. Bwana asifiwe. Chochote kinachotoka kwenye akili yako kinaathiri maisha yako. Sasa sikia, ngoja nizungumze hiyo. Wale watu tatizo kwenye zile Zaburi tulizosoma, wanaathirika kimatokeo kwa sababu ya kile wanachokifikiri kutoka ndani. Wana akili za kwao, wana fikra za kwao, wanasema Mungu haoni. Mungu haoni. Ili hali Mungu anaona. Akili ya mtu, chochote kinachotokea kwenye akili yako ndicho kinachoathiri moja kwa moja matokeo ya mwili wako. Kwa lugha nyingine, muonekano wa mwili, mazingira unayoishi yanategemeana na akili ulionayo.
Narudia. Vile tunavyokuona muonekano wako unategemeana na akili yako. Mwangalie mwenzako, mwambie akili yako. Hata Biblia inasema aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Si ni sawa? Bwana Yesu. Akili yako inatoa jibu la ulivyo. Tukitaka kukujua jinsi ulivyo, tunakuona kutokana na matokeo ya akili yako jinsi inavyokutafsiri. Huwezi kuwa mtu fulani mwenye matokeo fulani kama akili yako ni tofauti na aina ya matokeo unayoyataka. Matokeo ulionayo yanalingana sana na akili ulionayo. Kuna mtu ananielewa? Nani ananielewa? Sikia. Hawa watu walipokuwa wanasema, mpumbavu alipokuwa anasema moyoni mwake Mungu haoni, ni kama mtu labda, tutumie mfano gani? Labda mtu anakula fungu la kumi, si ndio eh? Anakula fungu la kumi, alafu anasema acha nitakutolea tu siku nyingine, si ndio eh? Unapokula fungu la kumi ni kama mtu ambaye hana akili tu, yaani ni mpumbavu, si ndio eh? Kwa sababu mpumbavu ndiye anayesema moyoni kwamba hii hata nisipofanya hii nikifanya hii. Sasa sikia, moja ya kitu kitakachotokea, matokeo yanayotokea nje kwenye maisha yako yanategemeana sana na vile akili yako ina run. Akili yako ilikwambia fungu la kumi haifai kutoka, si ndio? Moja ya baraka za Mungu zinazoambatana na watu zinaambatana kutokea kwenye fungu la kumi, si ndio? Kuna mtu ananielewa? Nimesema nachukua kama mfano, mimi sifundishi fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Unataka kuwa na mabadiliko, lazima akili yako ianze kufikiri kulingana na jinsi unavyotaka kwenda. Sasa mabadiliko yanatokea wapi? Yanatokea kwenye akili kwanza. Kabla hujabadilisha akili, hakuna mabadiliko nje. Hebu soma Yeremia 4. Soma Yeremia 4. Yeremia 4. Alafu tutasogea Yeremia 4. Ili nianze kusema na wewe juu ya eneo hili la malengo. Bwana asifiwe sana. Yeremia 4. Mstari wa 22. Yeremia 4. Alafu mstari wa 22. Tusome pale, kuna kitu kiko pale. Umepata? Hebu tusome wote, 1 2 3. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Kuna mtu anaona mstari? Watu wa nani hao? Wa Mungu, ehe. Hawanijui. Ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya. Kuna mtu anaona mstari pale? Kuna mtu anaona mstari pale? Bali katika kutenda mema hawana maarifa. Sasa cheki pale, kuna aina mbili za akili. Anasema watu wangu wamepungukiwa na nini? Na akili. Okay, akili za kiungu zimepungua ndani yao. Kwa kuna kitu wanakwama, kwa sababu kuna kitu cha kimungu kimepungua, akili za kiungu zimepungua ndani yao, lakini wana akili other side. Kuna mtu anaona mstari? Wana akili katika kutenda mabaya, ni sawa, si katika kutenda mema. Wana akili katika kula fungu la kumi, lakini si katika kumtolea Mungu. Kuna mtu ananielewa? Sema nimetumia mfano, ni sawa eh? Wana akili katika mambo fulani fulani, lakini hawana akili katika mema. Hawana akili za kutimiza yale mapenzi ya Mungu. Wana akili katika kutimiza mapenzi yao.
Sasa Biblia inasema hivi, wanapokuwa na akili upande huu wanajikuta wana matokeo kulingana na hiyo aina ya akili walionayo, kwa sababu kuna aina ya akili upande wa Mungu hawana. Kwa hiyo matendo yao na matokeo yao kwa upande wa Mungu yanapungua. Wana akili kwenye kutenda ubaya, lakini hawana akili kwenye kutenda mema. Akili upande wa Mungu zimepungua, lakini akili upande wa shetani zipo. Mwangalie mwenzako, mwambie una akili upande upi? Angalia usoni, maana mwaka huu unataka kutimiza, si unataka kutimiza malengo, si ndio? Sasa kacheki, kuna akili zinazohitajika upande huo ambao unataka kutimizia malengo yako. Kama ni mchawi, lazima ukapate akili sana kwa wachawi, kwenye uchawi, ili utimize malengo ya kichawi. Unanisikia? Sasa kasome Biblia yako, kuna akili za kutenda. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Biblia inasema wakasema tuwatende kwa akili. Hazikuwa akili za Mungu zile, kwa sababu kumbuka waliokuwa wanawatenda ni nani? Wana wa Israeli. Wana wa Israeli Mungu alikuwa amewaweka kwa makusudi pale kwa muda fulani, ili ikifika miaka watoke. Sasa wanaposema tuwatende kwa akili, wana wa Israeli kumbuka pia walikuwa wana akili, lakini zilikuwa zimefungwa kitumwa. Sasa unaweza ukajikuta una akili kwenye eneo fulani, ukapoteza matokeo ya malengo kwenye eneo hili, kwa sababu akili yako haipo upande huu ambao uko kwenye malengo. Akili yako inakusaidia eneo fulani ambalo si la kimungu. Ndio maana sasa nakwambia ombea akili yako. Mimi sijasema una akili, umenisikia? Lakini inawezekana zimepungua au una akili upande mwingine. Umenisikia? Kuna mtu anaweza akawa na akili za darasani lakini hana akili za maisha. Unanisikia? Kuna mtu anaweza akawa na akili machoni pake, kila mtu akimuona hivi ni mjanja mjanja, lakini kamfuate kwenye mfumo wa maisha yake amekwama, hana lolote. Kwani kwa sababu tatizo, kuna shida ya akili, na ukikwama kwenye akili umekwama kwenye maisha. Nani ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya eneo ambalo unapaswa kuliombea ni eneo la akili. Hebu tumwangalie Daniel, nikuonyeshe mfano fulani. Daniel alikuwa muombaji sana, na Biblia inatuambia Daniel wakati fulani akiwa anaomba pia aliwahi kuzuiliwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa amekaa mahali fulani anateseka, moja ya kitu ambacho Mungu alikuja akafanya, alikuja akamletea kitu kinachoitwa akili. Soma kitabu cha Daniel 9. Daniel 9. Kwa nini unapokuwa uko kwenye eneo fulani la kutimiza kitu fulani au la kuchukua hatua fulani, Mungu anataka uwe na akili? Kwa nini? Angalia hiyo Daniel. Daniel 9:22. Daniel 9:22. Bwana Yesu. Ukisoma wakati Daniel anamlilia Mungu juu ya taifa sasa ili watoke mahali walipokuwa, si ndio? Ukianzia mstari wa 20 unaweza ukaona hiyo picha. Labda tuanzie 20 twende mpaka 22. 1 2 3. 9 22 20 mpaka 22. 1 2 3. Ehe. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa hapo kwanza, nilipokuwa nikinena katika kuomba, yule mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, akanigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Mstari wa 22, akaniagiza Akaongea nami akasema, e Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na uyafahamu maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaomba siku 21, siku ya kwanza Mungu alikuwa ameshamjibu, lakini eneo mojawapo ambalo Daniel alikuwa na shida ni kwenye akili. Mwangalie mwenzako, mwambie kwenye akili. Alibaki rohoni akiomba raba kashakata. Malaika huyu anakuja siku ya 21 anamwambia, nimekuja kukupa ufahamu. Kuna namna umebaki rohoni, lakini akilini huna mbegu. Mwangalie mwenzako, mwambie unajua nawe. Mwambie una akili. Hujanielewa? Daniel alianza kuomba, anaendelea kupiga tu rakata bakasata makata, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 21. Akili haijaja. Maombi yalishafanyaje? Yalishajibiwa. Sasa sikia, ukikosa akili kwenye kuunganisha maombi yako matokeo, shetani eneo mojawapo analolizuia kwa mtu ili asipokee majibu ni akili. Unanisikia? Akili ikishazuiliwa, hata ukiomba mwaka huu mzima na ukiwa na malengo ya kununua ndege, unaweza ukatafuta manati, utatengeneza manati uwe ndege, upate ndege hawa, sio ndege ile tunayoizungumzia, labda ndege wa manyoya. Unaweza ukawa na maono makubwa sana, lakini akili imefungwa. Hujanisikia? Hujanisikia? Watu wengi wanasema I receive, I receive, I receive. Wana receive magari, wana receive ndege, wana receive majumba na magorofa ya watu mjini, lakini kawaulize kama hata wana akili ya kununua ploti ya 10 kwa 10, au wameanza kupambana kiasi gani wakanunue, kawaulize. Lakini anasema I receive gorofa, si ndio? I receive ndege, labda ndege wa manyoya. Tatizo sio maombi, tatizo kuna eneo lina shida. Daniel, eneo ambalo malaika alikuja, Gabriel, malaika anakuja anamwambia nimekuja kukupa tena akili. Unanisikia? Nimekuja kukupa akili. Umebaki rohoni, lakini kuna jambo linahitaji akili upate ufahamu. Hebu mwambie mwenzako, mwaka huu akili yako imekaaje katika kutimiza malengo? Mwangalie usoni, muulize akili yako imekaaje katika kutimiza malengo? Tuko kwenye asubuhi ya mwaka. Huu ni mwezi msingi. Huu ni mlango wa mwaka. Kile ambacho utaweza kukifanya kwenye mlango wa mwaka, ukiweza kufunguka kwenye mlango wa mwaka, utabadilisha maisha yako kwenye mwaka. Sasa eneo mojawapo ambalo unahitaji kubadilika ni eneo la akili. Bwana Yesu asifiwe. Akili ikifungwa, kuna eneo ambalo maisha yako hayataenda. Na shetani anapambana kwenye eneo la akili. Akili. Kila mtu kwenye eneo la akili. Watu wamefungwa akilini. Kwa watu wanaona katika hali fulani tu hivi. Kifikra amebanwa, kimawazo amebanwa, akili haina changamko. Akili inaona mwaka juzi, wakati yuko 2025 anatakiwa abadilike. Akili inatakiwa ifikie kwanza vitu unavyovitaka kabla ya mwili wako, kabla ya roho yako. Akili ianze kuona hivyo vitu. Unaona nini? Angalia mwenzako mwambie unaona nini?
Lazima akili yako ianze kuona. Bwana asifiwe. Akili, mwambie mwenzako akili. Kataa kuwa yule yule. Eneo la kwanza, anza kuifikiria akili yako. Kataa kuwa yule yule wa mwaka jana. Eneo mojawapo ya nguvu zako ni akili zako. Sasa akili katika Mungu. Unawaza vile vile kama mwaka jana, na inawezekana hata kuwaza kwako Januari hii kumekuwa kubaya zaidi kuliko hata mwaka jana. Unaona hali ya sasa inakusumbua. Nisikilize, nisikilize, mtu mwenye akili iliyo sawa, hata kama mazingira ni magumu kiasi gani, hayaangalii yale yaliyopo. Unanisikia? Mtu mwenye akili siku zote haangalii pale alipo, anaangalia anakokwenda. Na akili inakusaidia kufika unakokwenda, sio hapo ulipo. Watu wengi wamefia hapo kwa sababu hawaamshi akili, wamebaki tuna prayer. Nisikilize, tunaomba na tuko kwenye maombi, lakini moja ya eneo linalohitaji kubadilika ni akili. Tusipobadilika akili tunakwama. Naongea na watu kitu ambacho hawanielewi. Kuna mtu ananiambia hapo saizi, hawa ananiuliza swali, mchungaji, nibadilikeje kiakili? Ondoka kwenye unavyowaza tofauti. Yale yasiyowezekana yanawezekana. Akili yako lazima ianze kuona hakuna kisichowezekana duniani. Kila kitu kinawezekana, inategemeana na muda, lakini lazima uchange nguvu yako ianze kuzalisha hicho unachotaka kwenye akili. Mwambie mwenzako, akili yako vipi? Nishawahi kusoma ule mstari anaposema nitakufundisha. Soma ile Isaya 48. Soma ile Isaya 48 ili uone faida imekaa wapi. Soma ile Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. 1 2 3 tusome. 1 2 3. Soma Isaya 48:17. Anasemaje? Nataka tusome wote. Isaya 48:17. 1 2 3. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikufundishaye, nikufundishaye ili upate faida. Sasa kaangalie kinachofundishwa huwa ni nini. Mwangalie mwenzako, muulize kinachofundishwa huwa ni nini. Walimu kule shuleni huwa mnapambana na eneo gani wakati mnafundisha? Semeni, semeni, huwa mnapambana na nini mnapoenda kusoma hiyo saikolojia yenu? Eneo la kwanza ambalo mnatakiwa kufanya kazi kwa mtoto ili kumleta yule mtu ambaye alitakiwa ni eneo gani? Akili. Okay. Kinachofundishwa ni nini? Akili. Kwa hiyo Mungu akitaka kukufundisha ili upate faida, eneo analokwenda kulifundisha ni wapi? Akili. Sasa mwangalie mwenzako, mwambie akili zako zina akili. Muulize, akili zako zina faida? Wangapi akili zao zina faida? Sasa mimi ni Bwana Mungu wako, si ndio? Nikufundishaye ili faida. Sasa angalie, anapokufundisha anaifundisha akili kwa kuiwekea faida. Haiwekei biashara, anaiwekea faida akili, si ndio? Kuna mtu ananielewa? Sasa muulize mwenzako, akili yako ina faida? Wangapi kwenye biashara zao mwaka huu wanaona faida? Mwangalie mwenzako, mwambie akili yako ina faida. Ya mmoja. Akili yako ndiyo inayofundishwa kupata faida. Sasa kama akili yako haitengenezwi kwenye mfumo wa kukupeleka kwenye malengo, Maana yake malengo yataendelea kulala. Tunapaswa kuomba sana, tunapaswa kufanya kazi sana, lakini katika haya maeneo yote, moja ya kitu kikubwa tunapaswa kuconnect ni akili. Akili. Ukishindwa kutumia akili, umeshindwa kupata faida. Ukishindwa kutumia akili, umeshindwa kupata faida. Mnanisikia? Soma Mithali 24. Mithali 24. Kwa mfano saa hii kuna watu anasema mwaka huu watanishangaa. Sikiliza, watakushangaa. Inawezekana wakakushangaa kwa dharau kama hutabadilisha akili, si ndio? Tukafika Disemba umedrop zaidi ya hapo ulipo, itakuwa hatari sana. Mithali 24 mstari wa 30 hadi 34. Naomba tusome pale, tusome pale wote. Mithali 24 30 hadi 34. Tusome 1, 2, 3. Angalia huyu jamaa anasemaje. Kama tumepata tusome wote. Fungua tu tusome alafu tuone. Ehe. Nalipita katika shamba karibu na shamba la mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Ehe. Kumbe lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwavi na ukuta wake na mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Tatizo lilikuwa nini? Soma pale kuanzia mstari wa 30. 1, 2, 3. Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili, kumbe lote pia limemea miiba. Sikia, yoyote ambaye ana tatizo la akili, hata kama anafanya kazi fulani, hiyo kazi haimletei mazao. Unanisikia? Mfanyabiashara yoyote ambaye anafanya biashara hana akili, hiyo biashara yake inafananishwa na shamba la huyu mtu mvivu asiye na akili lililomea miiba, ambalo viwavi walikuwa wanakula. Alafu anasema ndivyo umaskini unavyokuja ghafla. Watu wengi sana hawajui akili ikiondoka, hata kama unafanya jambo, una malengo ya kujenga ghorofa mwaka huu. Sikiliza, kama una akili, kuna tatizo kubwa sana unalo. Unapaswa kujua ghorofa halifikiwi kwa sababu una malengo. Ghorofa linafikiwa kwa sababu una akili. Faida au fedha au chochote cha kukusaidia kufanya. Mungu hawezi kumpa mtu mjinga kitu chochote, lazima uwe na akili. Ulichowahi kusoma Biblia yako inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kuna mwangamiza, si ndio? Si ndio? Hata wapumbavu huwa wanafanikiwa, lakini wanapotea kwa muda mfupi sana. Wenye akili ndio wanaoenda muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu akili ndio inayosaidia. Unataka kumaintain kwenye maeneo fulani fulani, uwe na consistency. Lazima ujue akili ni ya muhimu kuliko kitu kingine. Sasa iko hivi, akili kuna wakati zinaongezeka na zinafanyaje? Zinapungua. Unanisikia? Kwenye Yeremia pale anasema watu wangu wamepungukiwa na nini? Na akili. Okay. Inawezekana mwanzo huu wa mwaka umekutana na magumu, alafu moja ya eneo ambalo tayari umepata shida, japo ulianza una akili, lakini zimeshapungua kwa sababu ya vita au mazingira uliyokutana nayo. Akili zikipungua, uwe na uhakika na malengo hayawezi kutimia.
Akili huwa zinapungua. Hujawahi kusikia mtu anasema acha ni refresh akili yangu tena iamke? Nisha kusikia? Kwa nini? Kwa sababu akili inaweza ikachoka ikapungua. Una akili lakini kwa sababu kuna jambo fulani limekusumbua unapunguza. Alafu malengo hayatimii vizuri kwa sababu kuna eneo la akili halijatumika vizuri. Ngoja niseme hichi kitu. Ngoja nitoe mfano. Ulimwengu umeenda mbali sana kwa sasa. Duniani kuna watu hawafanyi vitu kwa kutumia watu tena. Watu wameendelea kufanya vitu kwa kubuni mambo. Bwana asifiwe. Akili imefanya kazi kubwa sana ya kuturahisishia mambo ili malengo yatimie. Mojawapo, ninampigia makofi sana mtu aliyewahi kubuni kompyuta. Angalia mwenzako mwambie kompyuta. Sasa kacheki. Kompyuta ni moja ya kitu kinachorahisisha mambo, lakini kwa aliyeitengeneza au kwa aliyeiandaa kichwa chake, moja ya kitu ambacho alikuwa anayo ni akili. Umenisikia? Sasa sikia, akili zake sehemu ndogo sana akaziweka kwenye nini? Kwenye kompyuta. Kwa hiyo kuna eneo tunatumia akili za mtu kwenye kompyuta ili hali yeye hayupo, lakini tunamtumia. Ameweka software ya kwake kutusaidia jambo fulani, moja mbili tatu. Unanisikia? Ili nini? Ameweka akili zake kwenye neno, inatusaidia kutimiza malengo. Saa hii tunaruka online, watu wanatutazama huko huko online, lakini moja ya kitu ambacho tunatumia ni akili ya mtu kutimiza lengo la kwetu. Sisi tuna lengo la kuwafikia watu, lakini akili yetu haikuwa imefika kiwango cha huyu mwenye akili ya kusaidia kuwafikia watu kutimiza lengo letu. Kuna mtu ananielewa? Sasa sikia, akili ndiyo eneo linaloweza kukusaidia kutimiza malengo. Unaweza kutumia ya kwako, lakini pia kuna akili zilizowekezwa na watu kwenye maeneo. Muulize mwenzako, umejipanga kiasi gani kutumia akili katika Mungu? Unajua kuna watu wajanja wajanja machoni pao, Biblia machoni pao, lakini kwa kweli hawana akili. Unanisikia? Ni machoni pao, lakini hawana nini? Akili. Akili, shamba la yule mtu mvivu lilimea miiba kwa sababu hakuwa na akili. Ukikosa akili utapanda, lakini hutavuna. Sasa wakati wa palizi wewe haupo, si ndio? Wakati wa dawa wewe haupo, wakati wa umwagiliaji wewe haupo. Hebu angalia Isaya 40. Isaya 40. Ni mwanzo wa mwaka, najaribu kuzungumza na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuona mwaka huu ukiwa wa tofauti. Mwanzo 40 mstari wa 28. Muone Mungu alafu ugundue kitu, na tutasoma Mithali. Angalia Mwanzo 40. Umeshapata? Mstari wa 28, 1 2 3. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Okay, Mithali. Angalia akili zake hazichunguziki zilifanya kitu gani? Mithali 3:19 na 20. Mithali 3:19 na 20. Mithali 3:19 na 20. Mithali 3:19 na 20. 1 2 3. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Mstari wa 20. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika na mawingu yakadondoza umande. Tusome tena mstari wa 19. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa akili Mungu aliweka mbingu imara. Okay. Biblia inasema hivi, hujui, hukusoma, hukufahamu ya kuwa Mungu akili zake hazichunguziki. Sikiliza sasa, ukikonekti akili ya Mungu au akili ya kiungu ndani yako, ndipo unaweza kufanya mambo yaliyo imara, lakini mambo bora kwenye maisha yako mwaka 2025. Hutaweza kufanya mambo mazuri na makubwa kama huna akili za kimungu, kwa sababu akili za kimungu hazichunguziki. Kuna akili inayochunguzika ambayo watu wa intelijensia wakikutana na wewe wakikusoma macho wanaona akili yako ilivyo, wanajua ulivyo mwongo, si ndio eh? Si ni sawa? Wanajua jinsi una mambo mengi tu, wanakuangalia tu hapa. Lakini akili za Mungu hata ukiniangalia hapa usijui. Unanisikia? Kwa sababu akili za Mungu hazichunguziki. Hata wakija watu wa saikolojia hawawezi kuzielewa akili za Mungu, kwa sababu akili za Mungu zinafanya mambo beyond. Watu hawawezi kuona kile ambacho wewe unaweza kuona. Sasa ukiombea akili yako, unaombea uwezo wako wa kutimiza malengo. Kuna malengo makubwa unayo, lakini kama una malengo makubwa, badilika kutoka kwenye hali ya utoto, fikiri katika hali ya ukubwa. Badilisha akili yako iwe kubwa. Kuna mtu ananielewa? Sikia, kuna watu wanataka kufanya mambo makubwa wakati akili yao ni ndogo. You will never do that. You will never succeed. Unataka kubadilisha mambo, badilisha akili. Hujanielewa? Narudia tena. Sikia, ombea akili yako mpaka ibadilike kama unataka kufanya mambo makubwa. Hakuna mtu ambaye ana akili duni aliyefanya mambo makubwa duniani. Akili kubwa na mambo makubwa, akili ndogo na mambo madogo. Mnanisikia? Kuna mtu ananielewa? Ukitaka watu wa kutafsiri mwaka huu vizuri, badilisha akili. Unanielewa? Yaani sikiliza, usijifanye mjanja machoni pa watu. Nisikilize. Ili ujulikane una akili. Matokeo. Watu watakuona kwenye matokeo. Akili zako zinaonekana kwenye matokeo. Akili zako sio kwenye kusema sema. Akili zako sio saa ya maombi raba baba baba. Matokeo. Kwa sababu akili kubwa ina matokeo makubwa. Ukiona utendaji wa mtu ni hafifu, jua na akili yake ni ndogo kama wa utendaji. Unanisikia? Huwezi kuchukua printer ya Epson ya kuprinti mavitu ya rangi ukafananisha na printer ya Epson ya kuprinti makaratasi ya kawaida. Havifanani. Si ni sawa? Ukiforce printer inayoprinti vitu vya rangi, isiyo printi vitu vya rangi, iprinti vitu vya rangi, unaiua. Kwa haina uwezo. Badilisha akili ili kuleta matokeo. Ninaongea na mtu. Ni Januari, ninaongea na mtu. Leo ni siku ya 10 na ngapi ya mwaka? 12. Mapema sana. Eneo la kwanza, hujachelewa, badilisha akili. Mnanisikia? Kwenye biashara yako badilisha akili. Namna ya jinsi unavyowekeza fedha yako badilisha akili. Mnanisikia? Njia zile ulizotumia mwaka jana ukafeli, usizitumie mwaka huu. Badilisha akili. Hey, watu hawanielewi mpaka aje nabii na mtume au waende wakasikia kwa watu wakubwa huko.
Kwenye watu maelfu. Badilisha akili. Huwezi badilisha maisha kama hujabadilisha akili. Okay. Moja ya kitu ambacho umetakiwa kuongea na mtoto wako, anarudi kesho kwenye masomo. Kwa wale ambao watoto peke wengine wanarudi masomoni kesho au wengine wamesharudi, eneo mojawapo ulipaswa kuongea naye ni kumwambia badilisha akili yako katika utendaji, jinsi ulivyofanya mwaka jana, ili ufanye vizuri zaidi, badilika kutoka pale. Kama ni kuongeza bidii, ongeza bidii kwenye akili. Unajua bidii haiongezeki kwenye mwili, bidii inaongezwa kwenye akili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha akili. Ngoja tusome mistari michache tumalizie. Acha tumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Akili ninazozisemea mimi zipo tofauti za akili, nimesema. Akili ninazozisemea mimi ni akili za kiungu, na hizi ni akili zinaombwa Roho wa Mungu aingie akae. Bwana asifiwe. Ukisoma Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 18. Nani ananielewa kidogo? Nani ananielewa kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 2 mstari wa 18. Hebu tusome, kuna mstari uko pale. Kuna point nataka tuichukue pale kwenye ule mstari, alafu tutasoma kitabu cha Kutoka. Nirudi pale na wewe tena. Wakolosai 2, umepata? Okay, mstari wa 18. Wakolosai 2 mstari wa 8. Kolosai 2 mstari wa 18. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa unyenyekevu, kwa mapenzi yake mwenyewe tu, na kwa kuabudu malaika, akijitia katika maono yake ya bure kwa akili zake za kimwili. Kuna mtu anaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Sikia, kuna akili za kimwili zinaweza kutumika kuwadanganya watu. Siku hizi watu wengi wanadanganywa, most wanadanganywa. Hata kwenye maombi haya watu wengi sana wanadanganywa, lakini kinachotumiwa ni akili kuharibu akili. Unanisikia? Akili kubwa inaharibu akili ndogo. Kwa hiyo wanapowadanganya wanawavuruga kwa kutumia akili, wanavuruga akili. Ni sawa? Mtu anakaa, labda mtu yuko kwenye eneo fulani anaombewa, lakini miaka na miaka anakauka, badala ya kuongezeka hata kidogo anakauka. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ulishawahi kwenda mahali alafu wewe badala ya kusogea unakauka, unakauka, unazidi kukauka. Na mtu mmoja juzi ananipa mfano, ananiambia tupo mahali fulani bana, kwenye huduma kubwa sana ya maombi, lakini tunashangaa, yani sisi tuliopo kwenye ile huduma tunakauka, yani tunakauka mpaka nguvu za rohoni zinakauka. Yani kuna saa tukijiangalia hivi tunachoka, alafu hatuelewi nini. Nikamwambia okay. Okay. Moja ya kitu ambacho bado hamkitaki kukiamini ni kinachotumika kwenye hiyo nguvu, kwenye hiyo madhabahu sio cha Mungu. Na anatumia akili kuendelea kuwa manipulate, ameendelea kuwafanya kuwa wajinga fulani, hamjielewi, amewapumbaza. Kwa watu wanaendelea, wanazidi kukauka. Mwangalie mwenzako, mwambie wanakauka. Wanakauka kiroho, wanakauka kiuchumi, wanakauka, wanafika tu, yani wanachoshangilia ni makusanyiko. Mwangalie mwenzako, mwambie wanashangilia makusanyiko. Na hawajui pia shetani anajua kifo cha wengi harusi. Unanisikia? Kwa wakikutana na wengi sana, hawajui kwamba moja ya kitu kinachotumiwa na anayewaongoza anatumia akili Kuharibu akili. Angalia mwenzako, mwambie watu wengi wameharibiwa akili, lakini kwa Kutoka 35 Bezaleli alipewa akili kutoka kwenye roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna akili zinazotokana na Mungu. Ukisoma Wakorinto wa pili 4:10, Wakorinto wa pili 4:10. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 4:10, Wakorinto wa kwanza 4:10. Kumempata, tusome 1, 2, 3. Soma ule mstari pale, kuna kitu cha muhimu sana pale unatakiwa kukiona pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma ule mstari 1, 2, 3. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Soma mstari tena, 1, 2, 3. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Okay, kuna kuwa na akili katika Kristo kwa ajili ya utukufu. Okay, utukufu ni kiwango cha Mungu jinsi anafunua maisha, anavyojifunua kwenye maisha yetu. Sikia, unapotaka kuwa na Mungu kwenda katika viwango, lazima uwe na akili katika Kristo. Wakorinto anasema hivi, wa kwanza 15. Wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15. Mtume Paulo anasema nini? Akili zitumike ipasavyo. Soma 15. 34. Kama umepata soma 1, 2, 3. Tumieni akili kama ipasavyo. Mwangalie mwenzako mwambie tumia akili kama ipasavyo. Sasa sikia, saa ya kuomba omba, lakini pia tumia akili ipasavyo. Saa ya kulima lima, tumia akili ipasavyo. Unanisikia? Saa ya kuweka fedha weka, tumia akili ipasavyo. Kuna watu wametupa akili, wanatumia roho. Mwangalie mwenzako, mwambie akili. Waliotumia akili wametuacha. Waangalie wazungu, wakati wanatuletea dini, moja ya kitu walituletea tu mifumo, lakini wao wakabaki na akili. Unanisikia? Wazungu walibaki na akili, wakatuletea tu sisi mifumo fulani fulani tu, wakatuachia hapo. Alafu sisi tukabaki tu tunamuona Mungu ndio hiyo. Shida walituvuruga kwenye mindset. Kwa hiyo sisi hatukupewa exposure ndani, wao wakabaki nayo. Kwa hiyo sisi tumebaki kuwa wajinga. Unanisikia eh? Si ndio eh? Kwa hiyo ukiwafuata waumini au Wakristo wengi, eneo mojawapo ambalo walivurugwa wakabanwa ni kwenye akili. Ni kwenye akili. Na Biblia inatuambia, Paulo anawaambia itumieni akili ipasavyo, ipasavyo. Wewe mwangalie mwenzako, mwambie una malengo gani mwaka huu? Usiishie tu rapa pa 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 raka pa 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 raka pa pa, I receive, I receive, I receive. Ah, sikia. Chukua akili, changanya na rapa pa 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 rapa pa pa pa. Sawa eh? Umenisikia? Akili. So unajua mimi ni mchungaji ambaye natamani kuona unafanikiwa, sio eh? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nitakuwa nakuwekea ndani yako ni vitu vya kukusaidia. Umenisikia? Akili. Tumia akili ipasavyo. Niliwahi kuambia watu hakuna mtoto asiye na akili. Watoto wana akili, ila wakifika darasani, moja ya kitu ambacho wanakivuruga Ni namna ya kuzitumia ipasavyo basi. Lakini si kwamba hamna mtu mwenye akili. Tunazidiana, lakini kila mtu ana akili. Hata yule unayesikia amepata zero ana akili, lakini hajajua namna ya kuzitumia ipasavyo. Kuna mtu ananielewa? Jamani, hapa naongea mpaka na watoto wa shule. Unataka kubadilisha matokeo yako mwaka huu, mtoto unapoenda shuleni, akili. Unataka kubadilisha chochote, akili. Sasa akili zetu zimefungwa na giza. Kuzimu wamepambana na akili, wachawi wanapambana na akili. Akili zetu zimechoshwa na vitu, akili zetu zimechoshwa na mambo, akili zetu zimechoshwa na aina ya vitu vinavyoletwa ndani. Akili zetu zimechoshwa na maneno. Jinsi ya kutumia akili yako ipasavyo. Ukitaka kutumia akili yako ipasavyo, pointi ya kwanza A, jitafakari, fanyie tathmini mara kwa mara. Narudia, jinsi ya kutumia akili yako, jinsi ya kutumia akili yako ipasavyo. Ukitaka kuona matokeo mazuri kwa kuitumia akili yako, point A. Pointi ya kwanza A, jitafakari na ujifanyie tathmini mara kwa mara kuwa wewe umetawaliwa na mawazo ya namna gani kwenye akili yako. Narudia, si mtu una malengo. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua unataka kufanikiwa kiwango kipi, jitafakari na ujifanyie tathmini mara kwa mara kuwa wewe umetawaliwa na mawazo ya namna gani kwenye akili yako. A. Hiyo ni pointi ya kwanza A. Pointi ya kwanza B. Umetawaliwa na mawazo ya aina gani? Pointi ya kwanza A. Na hapo utajua akili yako iko sawa au haiko sawa. Bwana asifiwe. B. Je, ni hisia gani zimekutawala? Ni hisia chanya au hisia hasi? Hisia chanya au ni hisia hasi? Sikia, hisia hazitoki nje ya akili. Unafahamu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima akili ihamishe hisia zako kuja kwenye mwili, lakini akili ndiyo inayobeba. Sasa ni hisia gani B? Una hisia zipi? C. Pointi ya kwanza C. Angalia mahusiano yako na jamii ulionayo yanakuathiri, unaathirika kwa ubaya au unaathirika kwa uzuri. Ukiona uko kwenye jamii fulani, lakini wewe unaathiri au unaathirika kwa ubaya, kuna tatizo kwenye akili yako. Sio akili ya mtu mwingine, akili yako, sio ya wale watu. Jamii uliokaa nayo, ili wewe ulete picha nzuri, angalia jamii ulionayo. Wewe binafsi unaathirika au unaiathiri kwa kitu gani? Inatokana na akili. D. Pointi ya kwanza D. Jaribu kuangalia, je, kazi yako au mazingira ya kazi yanayokuzunguka kimawazo yameathiri akili yako kiasi gani?
Pointi ya pili, pointi ya pili, itengeneze akili yako kwa kumtaka mtu unayemtaka. Itengeneze akili yako kwa kumtaka mtu unayemtaka. Kwa kuiweka taswira yake ndani ya akili yako, au kwa lugha nyingine, tengeneza taswira ya mtu unayemtaka kwenye akili yako. Kama una malengo ya kufanikiwa, tengeneza taswira ya mtu unayemtaka. Goodluck unayemtaka ndiyo huyu. Yaani sio mimi hapa, mimi najiuliza Goodluck ninayemtaka ndio mimi, ndio huyu. Unanisikia? Sasa sikia, akili yangu inaweza ikakataa. Akili yangu ikikataa, mtengeneze unayemtaka kwenye akili, kwa sababu unataka matokeo, sio? Kuna mtu ananielewa? Sasa matokeo ya Goodluck unayemtaka yatatokana na akili, jinsi ulivyotengeneza taswira yake. Watu wengi miaka na miaka hawabadiliki kwa sababu hawana taswira kwenye akili ya mabadiliko. Kaa chini, badilika na ukue, ondoka kwenye utoto, weka taswira ya mtu unayemtaka 2025, mafanikio unayoyataka, weka taswira kwenye akili, alafu akili itakupeleka kwenye malengo, kwa sababu akili ni kitu kinachoweza kufika mahali kikiwa sawa kitakwambia hapa sio, kwa sababu kwenye akili kuna njia. Akili itakwambia huyu Goodluck hatumtaki, huyu Goodluck ni wa mwaka 80, tunamtaka Goodluck wa 2025. Akili ikishafika mahali ikilazimisha, mtampata. Sasa tengeneza taswira. Kwa nini umebaki yule yule? Kwa sababu kuna namna uitumie akili yako ipasavyo. Mwangalie mwenzako, mwambie tumia akili ipasavyo. Unamtaka nani mwaka huu aweje? Mweke kwenye taswira. Taswira ni uhalisia wa mtu unaokuwa mbadala wake ndani, si ni sawa? Unachukua uhalisia wa kitu unaweka kama mbadala. Vaa taswira ya biashara unayoitaka kwenye akili. Vaa taswira ya utumishi unaotaka kwenye akili. Vaa taswira ya matokeo unayotaka kwenye akili. Alafu utajikuta unafanya ujinga, kwa sababu mtu anayefanya bila kuelewa ni mpumbavu, si ndio? Na mpumbavu katika upumbavu wake pasipokuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya nne, zitumie akili kutengeneza fikra chanya. Na ukatae fikra hasi. Zitumie akili kutengeneza fikra chanya na ukatae fikra hasi. Mimi bwana, mimi nini, Tumia akili kutengeneza fikra chanya.
Nne, tufanyie ya mwisho ili tukaombe. Andika malengo unayotaka kuyafikia akilini mwako, mbali na kwenye makaratasi. Akili huwa inaandika vitu. Bwana asifiwe. Akili huwa inaandika vitu. Andika malengo yako unayotaka akilini. Kitu chochote ulichokiweka kwenye akili huwa kina msukumo, si ndio? Kitu kikiwa hakiko akilini, hata ukikisikia unaona tu ni kitu cha kawaida, lakini andika akilini. Ukishaandika akilini kwa kuzingatia fikra ulizo nazo, utapata msukumo wa maendeleo kutokea kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa huna fikra za malengo kwenye akili, huwezi kufikia, hata kama utakuwa uliandika kwenye karatasi. Ziandike hapa. Ndio maana Biblia inasema ziandike katika kibao cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye moyo wa mtu kuna akili, ziandike katika kibao cha moyo wako. Karatasi huwa linapotea. Hilo karatasi unaweza kuweka sandukuni likaliwa na mende, lakini akili zako, kibao ndani, ukiandika fikra zako ukaziweka akilini. Kuna mtu ananielewa? Andika malengo kwenye kibao cha akili yako. Anza kufuatilia asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu akili zinatembea nawe kila mahali. Alafu mwisho wa mwaka utakuja kuniambia, mchungaji, nilifanyia kazi ulichoniambia Januari. Bwana asifiwe. Kama hutatumia akili, bado tutamuona yule yule ambaye tunamuona na tulimuona mwaka jana. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa na wameshindwa kufanya vitu kwa sababu akili zao zimetangulia na hawana kitu cha kuwasaidia. Wana akili zile za kikawaida, hawana akili za kimungu. Mungu ndiye atufundisha ili kupata faida. Akili zetu zinatakiwa kubeba faida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu mwaka huu zinatakiwa kubeba faida. Nataka tukaombea akili kidogo. Nataka tukaombea akili kidogo. Sasa fanya ni sehemu ya wewe kufanya kila siku, fanya kila mara, fanya kila wakati. Ombea akili. Ombea akili ili kufikia malengo. Akili yako haiwezi kubaki mwaka jana alafu wewe unataka kufikia malengo 2025. Kuna watu mna akili za mwaka ulimaliza darasa la 7. Akili zako hazipo mwaka huu. Usipobadilika akili, kuna vitu hutafanikiwa. Bwana asifiwe. Badilisha akili, ombea akili iingie katika huo wakati, na akili unazohitaji ni za kimungu, sio akili zako binafsi. Sasa usitegemee akili zako mwenyewe, kuna akili ya kimungu. Akili zetu ni katika Kristo, ni zile za Kristo. Simama. Simama. Kuna wengine wameshaanza kupata mashambulizi ya akili kwa kukutana na huzuni na maumivu. Unanisikia? Hiyo ni moja ya eneo ambalo linaumiza akili yako. Unahitaji refreshment ya akili kutoka kwa Roho Mtakatifu. Akili yako inatakiwa kuamka. Kuna watu wameshaanza kuumizwa akili ili wasifikie malengo.
Kwa dakika chache inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakataa kuzungukia pale pale miaka yote. Mwaka huu nahitaji kufanikiwa. E Bwana, ninaombea akili zangu, akili za watoto wangu, akili ya watu wangu kwa jina la Yesu, akili za washarika wa utukufu wa mwisho. E Bwana, akili ninaziombea, nazikomboa kwa damu ya Yesu. Saa hii nakataa kukwama eneo la akili kwa jina la Yesu. Ninahitaji akili za kiungu, akili za kiungu. Nakataa zile akili za kimizimu, za kipepo, za kichawi zilizopandwa ndani yangu zenye kunichelewesha nisifikie malengo kwa jina la Yesu. Saa hii nazikomboa akili zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili zangu, akili zangu, akili zangu kwa maendeleo yangu mwaka huu ninatangaza kuzimu achia, hata kama wameanza kuzichosha kichawi, kwa hila, kwa uganga, kwa mabaya yoyote, ninayakataa kwenye akili yangu. Januari hii ninatangaza kwenda kiroho na kwenda na akili, kwenda kiroho na kwenda na akili kwa jina la Yesu. Akili yangu funguka, akili yangu funguka. Shetani achia akili zangu kwa jina la Yesu. Navaa akili za kiungu, za kiungu kwa jina la Yesu, ili kufaulu katika kutimiza mambo mbalimbali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa sitakuwa mkia, nakataa sitakuwa mkia, sitakuwa na maisha duni kwa jina la Yesu. Nakataa maisha duni, natangaza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Saa hii natangaza akili yangu iachiliwe, akili yangu ifunguke, akili yangu iachiliwe kwa jina la Yesu. Enyi kuzimu, hata kama nilirithi akili kutoka kwa mizimu, kwa baba, kwa mama, kwa babu, kwa bibi, nazikataa akili zisizofaa. Natangaza kuwa na akili zenye kufaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ombea akili zako, ombea akili zako, fungua kinywa chako, anza kusema juu ya akili zako, anza kusema juu ya akili zako. Kuna namna shetani amepambana na wewe, akili zako hazibadiliki. Pambana,